VETA nao wapo, yani nazungumzia shule ya msingi VETA. Niko na madamu hapa katika kuifanya Januari kuwa ya kihistoria zaidi. Madam, kwema?
Kwema kabisa.
Salama kabisa. Kwa majina tukutambue.
Salama. Kwa majina naitwa Liberia Nicholas Temba, mwalimu mkuu msaidizi shule ya msingi VETA.
Mwalimu mkuu kabisa msaidizi pale.
Yeah.
Ukiwa kama mzazi, kama mwalimu, ili tukio ambalo amelifanya Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson kupitia taasisi yake Tulia Trust kuweza kugawa vifaa vya shule kwa wanafunzi, umelipokeaje?
Kwa kweli nimelipokea kwa shangwe na kwa furaha kabisa. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Dr. Tulia Ackson katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwanza ametufanyia surprise kwa watoto wetu, ametusaidia, amewasaidia na hata wazazi wenzangu kuweza kuwalea watoto katika mfumo wa elimu ya shule ya msingi. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunampongeza. Tunamwombea kwa Mungu aongezewe maisha marefu, aendelee kutulelea watoto na kwa sababu anatulea na sisi wenyewe wazazi. Amina.
Shukrani sana madam.
Tunashukuru sana.
Ni makamu mkuu wa shule kutokea shule ya msingi VETA pale, naye ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na tukio hili ambalo linaendelea. Hii ni Januari ya kihistoria ambayo ina upekee zaidi na mambo mengine kuendelea kuwa safi kabisa hapa katika viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya katika kata ya Ilomba.